Assalamu alaikum. Leo tutakuwa na upishi wa viazi na cheese. Hapo natumia mafuta ya kupikia vijiko 4, natumia na kitunguu kimoja, tunakikaanga. Naendelea unakikaanga kama kwa dakika 4 hivi ngapi 5, alafu unatia kitunguu saumu na tangawizi, unaendelea kukaanga. Alafu unatia tomato yako, unaendelea kukaanga. Unakaanga kama kwa dakika 5 hivi, uhakikishe tomato yako inaiva. Unatia korianda, unaendelea kukaanga. And then unatia na chumvi. Unaifunika hapo, unaiacha muda kidogo na kwa ishaiva. Sasa ukiona kama hivi, unahakikisha tomato yako ndio ishaiva, unaitegua, unaiweka kando. Iko tayari sasa. Hapo natia kitunguu na mafuta, nakaanga vitunguu maji. Nimetumia kitunguu maji kimoja, alafu natia vitunguu saumu na tangawizi. Alafu natia nyama yangu ya kusaga. Naendelea kuigeuza geuza iive vizuri. Ikishaanza kubadilika rangi, unaanza kutia korianda, unaendelea kuchanganya changanya. Unatia binzari ya manjano kijiko kimoja, unaendelea kuichanganya. Unatia na pilipili manga kijiko kimoja na binzari ya pilau kijiko kimoja. Uhakikishe mpaka nyama yako iive vizuri. Na chumvi unatia kijiko kimoja, unaendelea kuchanganya mchanganyo. Ikiwa kama hivi ndio nyama yako inakuwa ishaiva, unaiweka kando. Na hapo sasa unatumia siagi vijiko 2. Uhakikishe siagi yako imeyayuka vizuri. Unatia unga ngano vijiko 2. Unahakikisha unga na siagi ichanganyike vizuri. Alafu unatia maziwa kikombe kimoja, unaendelea unachanganyisha vizuri. Alafu unatia nusu kikombe tena cha maziwa, unaendelea kuchanganya mchanganyiko wako uchanganyike vizuri. Unatia pilipili manga nusu kijiko. Na unachukua chizi kiasi tu unatia, unaendelea kuchanganya vizuri. Uhakikishe mchanganyiko wako uive na uweke moto mdogo mdogo. Hapo tayari kwa kuiva. Na hapa nimechemsha viazi vyangu, nimetia na chumvi kijiko kimoja, binzari nusu kijiko na binzari ya pilau nusu kijiko. Na viponda ponda viazi vyangu, hakikisha vichanganyike vizuri, vipondeke vizuri sana, mchanganyiko uchanganyike vizuri. Nachukua tray yangu, nachukua ile tomato yangu niliyopika mwanzo, naichanganyisha chini ya tray. Ichanganyike vizuri na usitie nyingi sana. Na hapa nachukua viazi vyangu, nafanya kama shape unavyofanya kaklesi. Unachukua nyama yako unaitia ndani, na unachukua kipande kimoja cha chizi unatia ndani, Unafunga kama vile kaklesi. Uhakikishe ujifunge vizuri, unaweka kwenye tray yake hapo. Unaendelea kuchanganyisha mchanganyisho kama hivyo, kaklesi unafunga kama hivyo. Alafu ukimaliza unachukua ile tomato yako unatia juu hizi viazi yako juu. Unapakaza vizuri kiasi kiasi kidogo kidogo tu, usitie nyingi sana. Alafu ndo unatia ile sosi yako ile nyeupe uliopika ya maziwa ya cheese, unatia juu. Ukimaliza vizuri utakisha umetia zote, unachukua cheese unatia juu yake. Ukimaliza kutia juu yake, unatia kwenye oven dakika 15 mpaka 20. Upishi wetu ndio huo hapo tayari ushaiva. Subiri niwaonyesheni nikiwapakulia kwenye sahani. Ni mzuri sana upishi huu na ni mtamu sana, na hofu na nyie mtajaribu.